Tulikuwa kimya kwa takriban siku 5 kutokana na kutokuwepo kwa internet hapa nchini Tanzania. Kuna watu wamekuwa wakiniuliza hili swali, Middle Simba, kwa nini hujaripoti matukio ambayo yametokea siku kama 5 zilizopita kuanzia Oktoba 29 na kuendelea? Jibu ni hilo, kutokana na kutokuwepo kwa internet. Ilikuwa haipo kabisa hapa nchini Tanzania, na shughuli zetu as you know, ili uposti kitu lazima uwe na access na internet, right? Kwa wale watu ambao wako hapa nchini Tanzania nadhani wanalijua hilo. Siku 5 hizi kuanzia Oktoba 29 up to yesterday, nadhani ndo mtandao umerudi hapa nchini Tanzania. Kusema kweli zilikuwa siku 5 fulani hivi ngumu sana. Siku 5 za kashkashi za hapa na pale. As you know, kuna baadhi ya maeneo hapa nchini Tanzania kulitokea maandamano, lakini pia ndo hivyo tena internet ilikuwa hakuna. Nadhani haya mambo tumezoea kuyaona kwa wenzetu sisi kama Watanzania. Asili yetu imekuwa ni amani, umoja, utulivu na vitu vingine kama hivyo. Ila mambo ya kashkashi za hapa na pale nadhani hatukuyazoea. Naomba kwa unyenyekevu mkubwa sana nitumie nafasi hii pia kuwapa pole watu wote ambao wamepoteza ndugu, jamaa pamoja na marafiki zao wa karibu. I know kuna baadhi ya watu wana maumivu mioyoni mwao. Naomba nitumie nafasi hii kuwapa pole ndugu zangu, Mungu awafanyie wepesi. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii pia kuwapa pole wafanyabiashara wote ambao wengine wamepoteza biashara zao kutokana na baadhi ya watu kuvunja kwenye biashara zao, kuchukua bidhaa zao na kuharibu kabisa maduka yao au sehemu ambazo wanafanyia biashara. So nitumie nafasi hii pia kuwapa pole wafanyabiashara wote ambao wamepoteza biashara zao kwenye hizi siku kama 5 hivi zilizopita. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwaasa ndugu zangu wa Tanzania, tuendelee kudumisha amani, umoja pamoja na mshikamano. Nadhani ndio nguzo muhimu ambazo even mabibi na mababu zetu wametuachia. So tuendelee kudumisha amani, umoja pamoja na mshikamano. Kubwa zaidi nilihitaji kuwajuza hilo kwamba kwa sasa tumerudi rasmi hewani, and as normal as usual tunapatikana kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Mr. MIDDL Middle Simba, haya ndo majina yangu.